Taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo, lakini mwanzo ni yaliyomo. Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki aitaka jamii ya Wakamba kushirikiana na serikali ya kitaifa.
Angi maetova aete angi maetova andu ala mamwemie no mukamba nake thina miaka 7.
Rais William Ruto atakiwa kuipa heshima afisi ya rais na kukoma kuidhalilisha.
When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya and your president, you are demeaning that office.
Maombi yaandaliwa kwa ajili ya uwaniaji wa Raila Odinga AUC, huku Odinga mwenyewe akiri kusalimu amri iwapo atafeli katika uchaguzi huo.
Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa, sivyo? Si mimi niko na nyumbani kwetu.
Na Rais William Ruto aelezea haja ya hatua za dharura katika kutatua mapigano ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
I also echo the calls of the Africa Union, SADC, the UN, the G7, European Union, Britain, and the United States, and others for all the parties in the DRC conflict to prioritize negotiations, dialogue.
Bila shaka mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Makinika hadi mwendo wa funga kazi. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza viongozi na wenyeji wa eneo la Ukambani kuandaa mazungumzo na serikali ili kukubaliana na kuanza kufanya kazi kwa pamoja. Askofu mkuu akisema kuwa rais ameleta karibu jamii zingine na zote ila jamii ya Wakamba ndio imekaa ngumu na kukataa kabisa kushirikiana na serikali. Fred Wambua na taarifa hiyo.
Miezi kadhaa tangia Rais William Ruto kujumuisha viongozi kutoka mrengo wa ODM na wandani wa Uhuru Kenyatta katika serikali ya Kenya Kwanza. Jamii ya Wakamba ambayo inaongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ikionekana kutojumuishwa katika serikali hii. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa jamii hii itasalia nje ya serikali kwa miaka 7 ijayo iwapo hawakuwa tayari kuzungumza ili kushirikiana na serikali.
Angi maetova aete angi maetova andu ala mamwemie no mukamba nake thina miaka 7 no Ngai ula watumbie aitwiwia tei nundu maeke ona ta ivandu waendete eh? Namba ingi syamanyie kwisuvana ethwa nenyu mwenda kwisuvwa imanyisye kwisuvana ya akamba ithyĩ twasya yaiye pomwe tuyisuvana ndaisuvana.
Askofu mkuu akisema kuwa mkondo huu wa kushawishiana na kuangazia mahali wanaelekea kama jamii mara kwa mara ndio unahitajika makanisani na pia manyumbani ili kuhakikisha kuwa hekima inaonyeshwa katika utendakazi wa kila siku.
Tiweteni mbaitwa yitu vala tuendete onayo kanisa no na musi no ata no lazima pekale that persuasive kind of approach na niyo yeta idevelop ya courtesy, that there is courtesy in whatever we are doing.
Kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Mutomo, kaunti ya Kitui, askofu mkuu alitakasa na kuwapa vyeo watumishi kadha kuitekeleza kazi ya Mungu, wakiwemo deacons na pia lay leaders.
Na kufanya kazi yake mpaka leo. Nitakuwa mtiifu na mwalimu kwa wale wasiojua.
Aidha, mwakilishi wadi wa eneo hilo David Masaku Munyao akichukua nafasi kumshukuru askofu mkuu kuzuru eneo hilo na pia kufurahia kuona watumishi wa Mungu wakitawazwa kuipeleka kazi ya Mungu mbele.
Nashukuru Archbishop kwa vile leo ametulisha na neno, na pia kuna wafanyikazi ama watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanapandishwa cheo ili waweze kuhudumia waumini wale wengine, na tumefurahi vile amewakelea mikono na sasa wanaweza fanya kazi kulingana na vile katiba ya ABC inafanya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemkashifu Rais William Ruto akisema anadhalilisha afisi ya rais kwa kuwatusi Wakenya, akisisitiza kuwa iwapo ataendelea kuwatusi Wakenya, Wakenya watalazimika kumtusi pia. Haya yamejitokeza katika hafla ya mazishi ya babake seneta wa Laikipia John Kinyua, wakati ambao siasa zilichacha baina ya wale wanaomuunga mkono Rais William Ruto na wabunge wanaomuunga mkono Rigathi Gachagua.
Si mimi niko na PhD? Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Matamshi haya ya Rais William Ruto yameendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Wa hivi karibuni ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kuwa anaidhalilisha afisi ya rais na ambayo ni ya haiba ya juu kwa kuwatusi Wakenya.
When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya and you are president, you are demeaning that office. I appreciate that you are very unhappy that things are not working out. I do understand as a leader that many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck. But that does not allow you to demean that office by abusing the people of Kenya who elected you.
Tulipokupigia kura, Mheshimiwa Rais, hukutuitisha certificate ya form 4 au ya form 2 au ya degree hata ya PhD. Sasa umekalia kiti ndio umetambua kwamba kuna watu ambao hawana maana, hawajaenda airport, hawana PhD, na ndipo unatutusi.
Akidokeza kuwa iwapo haya yataendelea itawalazimu Wakenya waanze kuiga mfano wake.
You are profiling communities. The people of Mount Kenya region, you call them tribalists. The people of Ukambani, you demean them, call them Dengu farmers. The people of Isiolo, you call them drug peddlers. Mr. President, be careful because I have listened to the ground and I want to advise you today. Stop abusing the people of Kenya. Because if you continue, Mr. President, these Kenyans will abuse you.
Na kutokana na kinyang'anyiro cha wenyekiti wa tume ya AUC, Gachagua amemtakia kila la heri kinara wa ODM Raila Odinga, japo akisema kuwa atakaposhindwa amekaribishwa tena nchini ili kuendeleza gurudumu la siasa nchini.
Ameweka mambo yake yote hapo kwa ile mzee. Na huyo mzee sisi tunamtakia mema, by the way. Tungetaka apite aende pia afanye kazi. Si ndio? Asipopita pia akuje tufanye ka.
Haya yamejitokeza katika hafla ya mazishi ya babake seneta wa Laikipia John Kinyua, hafla ambayo siasa zilichacha baina ya wanaounga mkono Rais William Ruto na wale ambao wanamuunga mkono aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
I want to tell you, nataka kuwaambia mimi I am one of, mimi ni Msamaria ndani ya Israeli. And I want to tell you this, mtarusha mikono mtamaliza.
Ndio hizo siasa eh? Sasa ni kupasha mengine.
Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga amesema atakubali matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika utakaofanyika siku ya Jumamosi, Februari tarehe 15. Akizungumza katika ukumbi wa Bomas wakati wa hafla ya kumwombea Raila, ameonyesha imani kuwa atashinda katika uchaguzi huo na kushirikiana na viongozi wengine barani Afrika ili kufanikisha masuala ya afya, elimu na usalama.
Unasikia haya? Wakaniuliza, kubali uje uwe kama kiongozi wa bara la Afrika. Nikapiga moyo konde, kapiga moyo konde, na vipi na Kenya je? Na Kenya je? Kasema Kenya iko ndani ya Afrika, sio? Sivyo? Nikasema mimi niko tayari kujaribu hii kinyang'anyiro. Kwa hiyo mimi nimetoka, nimeongea na viongozi wote wa bara la Afrika. Wakikubali, nitakuwa mwenyekiti wa chama cha Baraza Kuu la African Union. So wakakubali. Kura itapigwa Jumamosi hii ambayo inakuja, sio? Mimi naenda, si mimi naenda. Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa, sivyo? Si mimi niko na nyumbani kwetu.
Tulikuwa na baba Addis Ababa, ati na maprofesa ati wanajaribu kumfanyia coaching ya mjadala. Mliona debate? Si mliona hiyo mjadala? Sasa tukauliza nani ndio mwanafunzi na nani ndio mwalimu? Ukiongea historia ya Afrika, baba ako nayo kwa kichwa. Ukiongea future ya Afrika, baba ako nayo kwa kichwa. In fact, yeye ndo alikuwa anatufunza. And baba, you did so well. You did so well during the debate.
Rais William Ruto amewataka viongozi wa mataifa ya Afrika, Ulaya, Marekani pamoja na Muungano wa Mataifa yote kuingililia vurugu zinazoendelea kushuhudiwa katika taifa la DRC Congo ili kupata suluhu la kudumu. Rais Ruto amebaini kuwa ukosefu wa usalama katika eneo hilo sio tu tishio la amani katika eneo la Afrika Mashariki pekee ila Afrika na dunia yote. Rais Ruto amezungumza haya alipokutana na mabalozi wa mataifa kadhaa humu nchini katika ikulu ya Nairobi.
Vurugu na mapigano yanapoendelea kushuhudiwa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
EAC and SADC ministers convened.
Rais William Ruto, na ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Afrika Mashariki, amebaini kuwa ukosefu wa usalama katika eneo hilo sio tishio la amani katika ukanda wa Mashariki mwa Afrika pekee, bali Afrika na dunia kote.
The situation in DRC is so dire, is so tragic. In fact, it is an indictment to leadership, not just in our region, but I think globally as well.
Akizungumza alipokutana na baadhi ya mabalozi wa mataifa mbalimbali wa humu nchini katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amewataka viongozi wa mataifa ya Afrika, Ulaya, Marekani pamoja na Muungano wa Mataifa yote kuingilia kati swala hili ili suluhu la kudumu lipatikane na kusitisha mzozo huo daima dawamu.
Ladies and gentlemen, as the East African Chair, I also echo the calls of the Africa Union, SADC, the UN, the G7, European Union, Britain, and the United States, and others, for all the parties in the DRC conflict to prioritize negotiations, dialogue, and commit to all of us working towards achieving lasting peace.
Taifa la Kenya limekuwa mstari wa mbele katika kudumisha amani kwenye taifa la Haiti. Rais akipuuzilia mbali maswali ya ni nani anayefadhili misheni ya kudumisha amani katika taifa hilo na kusema Muungano wa Mataifa UN una rasilimali za kutosha za kudumisha amani katika taifa hilo.
There was information that wasn't correct about funding for the multinational security support mission in Haiti. As you all know, there is a lot of fake news all over the place. We have resources in the UN Trust Fund that will support the mission.
The US has also committed to waive the pause that is going on on funding with respect to Haiti.
Na kufuatilia tetesi kuwa taifa la Marekani limesitisha ufadhili wa misheni ya kudumisha amani katika taifa la Haiti, balozi wa Marekani katika taifa la Kenya Mark Dillard akisema kumekuwa na taarifa za kupotosha kuhusu swala hilo.
And what I wanted to emphasize is some of the early reports are incorrect. Yes, in fact, we have a foreign assistance pause, but the team here and in Washington, realizing the criticality of Haiti, has worked for waivers under that pause.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
16 baada ya saa 2, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi. Nikirejea, sikiza haya, nitakuwa nakupasha haya ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki, kwa hivyo usicheze mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 inaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Sasa nafululiza nampata naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewakosoa viongozi wa kisiasa kutoka mirengo yote ya kisiasa wanaoendeleza siasa za mihula ya urais, akisisitiza kuwa huu sio wakati wa siasa ila ni wakati wa kuwafanyia Wakenya kazi. Kwenye mkutano na viongozi na wenyeji wa kaunti ya Kiambu, Kindiki amedokeza kuwa lengo kuu la serikali ya sasa ni kuleta mageuzi yenye faida kwa wananchi na wala si kushughulika na siasa za mwaka 2027.
Huku vyama vya kisiasa vikionekana kuanza kupasha misuli moto kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Watu wasitishe watu hapa, sijui na sijui nini, sijui term, sijui nini.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewakosoa wanaojishughulisha na siasa za mihula ya urais, akiwataka kuangazia miradi ya maendeleo itakayokuwa imekamilishwa atakapokuwa anakamilisha utawala wake.
It is not the length of time that a leader stays in office that matters. What matters is the consequences of somebody's leadership, however long or short they have been in office. Kuna watu wamekazana, sijui one term, two terms, three. That's not the issue. The issue is what he does with the time he has in his hand.
Akizungumza katika makao yake rasmi eneo la Karen jijini Nairobi, Kindiki ameweka wazi kuwa kama serikali wanachozingatia kwa sasa ni kubadili maisha ya Wakenya kuwa bora zaidi kabla ya muda wao madarakani kukamilika.
What This government is trying to do is what is known as transformation. Transformation of society. Transformation is not an easy job. Transformation encounters resistance. I also want to make the same statement that if assisting the president to deliver on the transformative programs I have told you to make Kenya better, if in the process we become unpopular, both of us, so be it.
Kindiki akibaini kuwa serikali itaendeleza juhudi za kuboresha maisha ya Wakenya, huku akiwataka wananchi kuwapa muda na kuangazia watakayokuwa wametimiza kwa miaka 2 iliyosalia.
Just started. Those who are panicking have not seen anything. Hii ni mambo kidogo, hatujaanza kazi. Tumegurumisha tu gari na kupiga resi. Nataka mniulize nyinyi mkiwa watu ya Kiambu. Wewe umekuwa deputy president 2 years now. Tell us, ni agenda gani ya Kiambu umesukuma?
Kindiki aidha ameendelea kutetea mageuzi yaliyofikiwa na serikali hasa katika sekta za elimu na afya, akidokeza kuwa anapania kufanya mkutano na wadau mbalimbali ili kutatua matatizo yanayojitokeza katika utekelezaji wa mfumo wa afya wa Taifa Care.
Monday nimeita magavana wote wa Kenya na Ministry of Health na watu ya mahospitali, public and private hospitals, watakuwa hapa kwa hema ndio tulainishe mambo ya Taifa Care.
James Mwangi, Undugu TV.
Asante Mwangi. Visa vya utovu wa usalama, mauaji na dhuluma kwa wagonjwa kwenye hospitali vimeonekana kuongezeka katika siku za hivi karibuni. Visa hivi vikizua wasiwasi miongoni mwa Wakenya ambao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwekeza mikakati ya kusaidia kukomesha visa hivi haraka iwezekanavyo. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Kwa kawaida, hospitali ni sehemu ambayo huwafanya wagonjwa kuwa na afueni, kwani wao huhakikishiwa usalama wao wanapoendelea kupata matibabu bora. Lakini ni nini kinatokea wakati ambapo wagonjwa hawahisi salama tena hospitalini kutokana na ukosefu wa usalama na kudhulumiwa na wanaopaswa kuwasaidia kupata nafuu? Wiki iliyopita kisa cha kutamausha kilitokea katika hospitali ya Pandya mjini Mombasa, ambapo mgonjwa alinajisiwa na daktari alipokuwa ameenda kupokea huduma za matibabu. Daktari huyu hata hivyo alifikishwa mahakamani na anatarajiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The accused is a clinical officer at Pandya Hospital and the victim was a patient.
I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount. We will mention this matter on 17th of February before this court for pre-trial.
Lakini si hayo tu. Siku ya Ijumaa wiki iliyopita, mgonjwa mwingine aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya Kenyatta aliuawa kinyama. Swali kuu likisalia kuwa ni nani aliyetekeleza unyama huo katika hospitali ambayo inatarajiwa na usalama wa hali ya juu. Usimamizi wa hospitali hiyo ukidokeza kuwa wanashirikiana na idara ya upelelezi kuhakikisha ukweli unawekwa wazi.
CCTV cameras were working. It is not known to us whether the threat was from outside or from within.
Visa hivi ambavyo vinawakilisha visa vingi vinavyoendelea kutendeka bila kujulikana, sasa vikiibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya wanaoeleza kuwa utovu wa usalama katika hospitali unachangia kwa visa hivi kutokea. Wakenya wakitaka serikali kuwekeza mikakati ya kuhakikisha usalama upo sawa na wanaohusika katika visa hivi kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kutoka county kupanda mpaka national government, ni lazima kila mtu ajulikane anakuja kufanya nini, kwani security ni ya nini? Hata hospitali zenyewe ukianza kuibiwa huko ndani, si ni hiyo pia ni security na ni safety.
Mikakati yenye inafaa kuwekwa ni CCTV zikuwe sawa na wenye wanalinda hiyo premises ya hospitali ikuwe sawa. Ikiwa sawa, Mambo itakuwa mzuri.
Tayari baadhi ya viongozi nchini wametoa onyo kali kwa wahudumu wa afya kuhakikisha wanawahudumia wananchi vyema, la sivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mimi nataka kuambia madaktari wote wa Embu County, doctors, clinic officers, nurses, lab technicians, all the health workers of Embu County. If you are on duty, kama wewe ndio uko on duty in a hospital, tutaanza kutuma timu ya kuzunguka mahospitali bila kuwaelezea, kuangalia kama uko kazi ama uko kazi.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Asante Mary. Sasa nikupashe mengine. Serikali kupitia kwa Wizara ya Afya imetoa onyo kwa wafanyabiashara wa kliniki za urembo wanaotoa huduma za matibabu bila kuzingatia sheria. Katibu wa Afya Mary Muthoni akisema kuwa wataendeleza misako yao ili kuhakikisha kuwa zile zisizozingatia sheria zimefungwa. Immaculate Karemi na taarifa kamili.
Ni katika hafla ya kufuzu ya wanafunzi wa vyuo vya anuai kaunti ya Nakuru, ambapo katibu wa afya ya umma Mary Muthoni ametoa onyo kali kwa kliniki za urembo zinazojihusisha na urekebishaji wa kimwili na ambazo hazijasajiliwa kuhakikisha kuwa zimefungwa. Katibu huyu akisema kuwa watu wengi wamepoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa kliniki kama hizo. Muthoni aidha amekiri kuwa hapigi marufuku shughuli hizo za urembo kwa vile kunao wanazozihitaji, ila zifanywe kwa njia inayostahili na watu walioruhusiwa kuziendeleza.
And we are not saying that people have been restricted from going for plastic surgery. There are many people that deserve actually to go for plastic surgery. Maybe you have extensive burns and all that, you know. But we are saying whoever is running the spas unauthorized must close them. We are not going to allow people to continue dying because of irresponsibility of individuals who are selfish and hungry for.
Akiangazia suala la matumizi ya dawa za kulevya, Katibu Muthoni amekashifu matumizi ya mihadarati kama shisha, akisema kuwa vijana wengi wanapojiingiza katika matumizi ya dawa kama hizo wanakosa kujiendeleza kimaisha. Aidha, ametoa wito kwa jamii kusaidia katika kufanikisha vita ya serikali dhidi ya dawa za kulevya.
And we will not also allow products like shisha to continue being taken in this country, whether to manufacture, sell, or even market to the people of this country. Because these people who are leaving TVET, they go and get fond of them, and then they get intertwined into them, and they are not able to continue building their economy the way it is supposed to be. Therefore, let us take care of our families, let us take care of our society, let us take care of our children.
You can be able to tell who's not able and who's able to pay. So we actually took those who cannot afford it completely, completely. And we decided instead of paying for them maybe 6 months, we agreed we pay for them the whole year so that they can be able to get access to that health facility. We already have also data of those people who cannot afford. They are about 3,000 people. So what we could afford right now is for the 600.
Wanafunzi 200 wa eneo bunge la Bahati pia wamefadhiliwa katika masomo ya shule za upili wakinufaika kwa kupewa karo. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante Karimi. Urembo ni gharama kweli. Wakereketwa wa haki za kibinadamu wameelezea hofu yao kuhusu mauaji tata ya wanawake kutoka mtaa wa Likoni, kaunti ya Mombasa, wakidai visa hivyo vya kutisha vinatekelezwa na kundi linalowalenga wanawake. Wamesema kutokuwepo kwa sehemu za mwili zimetatiza shughuli ya upasuaji wa mwili uliotarajiwa kufanyiwa upasuaji katika hifadhi ya maiti ya Makadara jijini Mombasa. Wanaharakati hao sasa wameitaka idara ya polisi kuingilia kati na kukomesha swala la mauaji ya kikatili eneo hilo.
Wale waliofanya kitendo hichi ni dhahiri ya kwamba walikuwa hawataki ajulikane, kwa sababu wamemkata kichwa Wamemkata mahali ambapo kichwa ni sehemu ambayo tunaweza fanya facial recognition, na wamemkata mikono mahali ambapo tungeweza kuchukua fingerprints, pia amekatwa. So imekuwa vigumu sana kuweza kujua, haswa kuweza kutambua mwili kwamba ni mwili wa nani. Tuna polisi ili tujue waliomfanyia kitendo hichi cha kinyama ni wakina nani. So tumekuja hapa, we are calling for action. Enough is enough. The number of cases of femicide are increasing every day. Haishi hata siku mbili, siku tatu, utapata mwili wa mama umetupwa. For how long tutakuwa tunapigania haki za wamama? Tunazungumza, viongozi wanazungumza, pesa inawekwa ya kufanya uhamasisho na perpetrators wa vitendo kama hivi hawashikwi.
Been killed over and over and over again. Kuanzia last year 2024 tumekuwa kwa streets almost 5 times. We have cried, we've been out here asking for accountability, asking the government to act and just hold these people accountable.
Wakulima wadogo kutoka kaunti ya Migori wameiomba mahakama ya rufaa kutoidhinisha uamuzi wa mahakama kuu ulioondoa marufuku ya ukuzaji wa mbegu zinazozalishwa kwa njia ya teknolojia ya kisasa humu nchini. Wakizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja wakulima kutoka eneo la Awendo, kaunti ya Migori, wameonyesha matumaini yao kuwa uamuzi huo utazingatia uhifadhi wa mbegu za asili zenye kustahimili ukame.
There was a court ruling in the High Court by Justice Mugambi on the lifting of the ban on GMOs, and the determination or the ruling was not based on public participation. The ideas or the views of the public was not collected. And secondly, the ruling was made and there was no a single hearing at the High Court. And we later applied for an urgent hearing at the Court of Appeal, and we are fully determined and optimistic that Court of Appeal may consider the decisions and the views of the public, and most importantly, the Kenyan small scale holders. And we are urging the government that let us not be lenient to the multinational corporations, and let us listen to the views of the Kenyans and the cries of the Kenyans, because we have the organic seeds within our country. We have our seeds as a Kenya, as a country. So we
Najua madhara ya hizi mbegu zimekuja za kisasa. Tumeona serikali imeleta mbegu ya GMO na mbegu imekuja bila ruhusa ya mwananchi wa kawaida, na tunasihi wananchi wa Kenya wakatae hizi mbegu zinaingia. Hatuhitaji mtu akuje na mbegu kutoka nje anatuambia we adapt them within our farms and within our food system. Wananchi wa Kenya tuangalie kwa macho, turudi kwa kilimo yetu ya kitambo na kuhakikisha kwamba tunakuza chakula yetu.
Sasa kwa wapenzi wa soka, huu ndo wakati wenyu, na ambapo katika michuano ya soka barani Ulaya, Aston Villa ililaza Tottenham Hotspur mabao 2-1, Plymouth ikicharaza Liverpool bao 1-0, huku Barcelona ikitingisha wavu mara nne na kupata jawabu ya bao 1 katika mechi dhidi ya Sevilla.